Hii ni droni maalum kabisa na ni ya kisasa zaidi kwenye upande wa uhifadhi na kwenye upande wa zoezi la kufukuza tembo, kwa sababu kwanza kabisa ina uwezo wa kwenda umbali wa kilomita 10 kutokea ulipoirusha, na pia una uwezo wa kufanya zooming mpaka kilomita 4.
Dhana ya uhifadhi na udhibiti au kukabiliana kwa changamoto ya mwingiliano wa wanyama wakali na waharibifu imekwenda mbali zaidi.
Sasa hapo ndo naituma droni, kwa maana kwamba naipeleka upande wa mfano kijijini huko kama hivyo inavyoonekana, mfano hivyo naiona kabisa kwamba kuna labda kama kuna tembo eneo hili namuona kabisa bila shida.
Ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii ikifika hapa, lengo ni moja tu, ni kuangalia ni kwa namna gani ufanisi na utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya askari waliopo katika kituo hiki yakiendelea katika kuhakikisha tu wakazi wenyeji wa maeneo haya wanaishi kwa usalama, kwa maana ya kuendelea na shughuli zao za uzalishaji pasi na hofu na shaka ya mwingiliano wa wanyama hawa wakali na waharibifu hususani tembo.
Hii ndege nyuki inaweza kusaidia kuwafukuza hawa tembo wakawa wanatoka kwenye mashamba na makazi ya watu kurudi kwenye hifadhi. Lakini leo tunapozungumza, serikali ina mipango ya kununua helikopta, zile ndege kubwa, kwa ajili ya kazi hiyo hiyo ya kuwashaka hawa tembo na kuwarudisha kwenye mapori yao. Lakini leo tunapozungumza, serikali inajenga vituo kama hivi ili kuwafanya askari hawa wawe karibu na maeneo ya wananchi, changamoto ikitokea wakaitatue kwa haraka.
Na gari tutakuwa na drones ambayo itakuwa inatumika katika kufukuza hao wanyama wakali ambao wanakuja kazini. Kituo cha Ndea pia kitakuwa na watumi wa maskari watano pia. Watatu watakuwa ni VGS na wawili watakuwa ni maskari wa TANAPA. Na vifaa vilivyopo hapa ndivyo ambavyo vitakuwepo kule Ndea, na Ndea ndio iko karibu na hifadhi, kwa hiyo kuna itashirikiana na vituo vya Mkomazi katika kuhakikisha kwamba hali ya usalama wa wananchi inahakikishwa 100 kwa asilimia 100.
Kulingana na hali jinsi ilivyo, tulikuwa na migomba, tulikuwa na minazi, miembe, kila kitu, lakini tembo wameshamaliza. Tunashukuru sana kwa sababu kwa mfano hiyo drone inaweza ikawachukua tembo ikarudisha porini, na sisi wenyewe tunafuata taratibu nyuma, basi na maana tunashirikiana nao.
Hii ni KADOSHI TV, always on time.